Manake mimi naangalia vile hii nchi inaenda, padri, tuombe maombi mingi sana. Mimi naona hatuendi vizuri, na mimi naona Mungu vile tumetoa kafara hapa katika ibada ya misa, Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi, kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu, aseme sababu sitakasirikia hawa wote, wacha nipite na KJ na Kadosi. Kwa hiyo tuchunge sana, sababu Mungu akikasirika hana dawa ingine isipokuwa kafara, na atapita na watu wengine wakubwa sana hapa. Mimi nimejiondoa hapo kwa sababu sitaki Mungu apite na mimi, kwa sababu tumemkasirisha Mungu. Na padre atawaambia na atawahakikishia, Mungu akikasirika lazima moshi ipande juu, na ni moshi ya kafara. Ole wako kama itakuwa ni wewe Mheshimiwa Imwatok ama Spika Ngodi, uchunge Mungu asipite na wewe.
Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga. Hiyo mzee atamchanganya, wewe utaona. Na aliniambia hii mzee wachia mimi. Siku alikuwa anataka kwenda AU, nikamuuliza agenda yako na hii mzee ni gani? Akasema wacha hii mzee nitapanga yeye. Hii mzee nitapanga yeye kidogo kidogo, peleke AU nini nini, nichukue ODM, and I can see it is happening. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only: to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country.
Ruga, wanajeshi wamepatana na wanajeshi wengine. Maafisa wa jeshi pale wanalala chali, wanaogopa nyuki. Ukiangalia pale mpiga picha pale na anakimbilia usalama wake, manake hawa wanajeshi nao hawajui taratibu.
Katika uwanja wa Kasarani kuna ulinzi wa hali ya juu. Kuna mwingine katika studio hatuwezi tukaongea. Wananchi tu wajue wameweza kupata usalama wale wa juu, lakini usalama unatokana na wananchi wao wenyewe. Wao wenyewe. Unaona, kwa kupendwa kwa Raila hakuna goons.
Jamani.
Meja, utaniruhusu nicheke kwa sababu japo si jambo la kucheka.
Tutacheka tu, lakini Si jambo la kucheka wakati kama huu.
Lakini wakati kama huu
sasa next time watasoma somo wawe na vile vipulizi vya nyuki.